Wa kifua kikuu almaarufu TB ni ugonjwa wa maambukizi unaoathiri viungo tofauti mwilini. Ugonjwa huu husambazwa pale ambapo mwathiriwa anakohoa au kutema mate, kukohoa mara kwa mara, maumivu ya kifua, uchovu na joto jingi, ikiwa ni baadhi ya dalili za ugonjwa huo. Ingawaje idadi kubwa ya walioambukizwa hupata dalili hizo baada ya miezi kadhaa.
Unajua hii ugonjwa ni mbaya. Unajua iko ina circulate kwa hewa, lakini ukisema unafuatilia hiyo ugonjwa, ukunywe hiyo dawa, hiyo iko sawa. Ukifuatilia maagizo ya daktari, utapona, na ni 6 months ukifuatilia dawa na, lakini hautaenda kwa jela, lakini ukipotea utafuatwa tu.
TB si mwisho wa maisha. Watu ati wafuatilie kukunywa dawa na watu wanapona.
Kulingana na takwimu za Shirika la Afya Duniani, karibu robo ya idadi ya watu duniani wanakadiriwa kuambukizwa TB, takriban watu milioni 1.8 wakiugua ugonjwa huo, watu milioni 1.25 wakipoteza maisha yao mwaka wa 2023.
If you have a cough, a fever, if you're having a night sweat, if you are losing weight, which is not intentional. The program has advised us on how to train people to prevent contracting tuberculosis, like cough etiquette, covering your mouth, opening the windows, and avoiding overcrowding places. And I want to remind our community that if you feel that you're having a cough, a fever, night sweat, or you are losing weight, or you've been staying together with somebody with tuberculosis, to make an attempt.
Mashirika ya afya yakiendelea kujitahidi kukabiliana na TB, ugonjwa huo umetajwa kuwa chanzo kikuu cha vifo kwa wanaougua ugonjwa wa ukimwi, juhudi zikiimarishwa kuafikia malengo ya kiafya ya kumaliza ugonjwa huo ifikapo mwaka wa 2030.
In terms of infections, and therefore we really need to advocate and also do what we call public awareness so that people can bring themselves or they can come to the health facilities for the purposes of testing so that we can see whether somebody is infected, and therefore we can do the treatment, because what we know is that TB is a disease that is treatable and it's quite infectious and it is treatable, yes, and therefore we have the drugs that will deal with the problem.
James Mwangi, makala ya Undugu Afya.